Wachezaji na akili za washirika hao.
Unakuta mshirika hakai anasali hapa, lakini baadaye unakuta anakwambia mimi sisali kwa Yeremia, Yeremia mtu fulani. Unakuta washirika wengi wanakimbia kanisani, kumbe sio akili zao, wamechezewa.
Yeah. Wamechezewa. Okay. Yaani wanacheza na akili za washirika, yani kuwafukuzisha kanisani ama inakuwaje?
Na nguvu zao nyingi wanatumia umeme.
Umeme unafanyaje?
Unakuta mtu kama ni yule ambaye ni mmojawapo wa kikundi lakini ni mkuu au kiongozi, akifika hapa kanisani akiangalia umeme anacheza na wale washirika ambaye hapo kanisani lakini hawakuamini.
Aha.
Unakuta mshirika mwingine yupo kanisani anakusikiliza lakini anawaza yake mwenyewe moyoni, akiwaza anatuhubiria sawa, lakini kumbe ni yuko hivi, akisikiliza maneno ya mtu mwingine nje kule.
Aha.
Sawa, ukiangalia umeme kuna chembe chembe fulani hivi zinamuingia mtu akilini. Unakuta Jumapili haji kanisani, enda kusali kwingine.
Kwa hiyo sasa ukitaka huyo mshirika atoke kwenye hiyo hali, inatakiwa iweje?
Kutoka atatoka. Kama mchungaji mwenyewe una ile nguvu ya Mungu kweli, atatoka.
Kwa hiyo mmeshafanya makanisa mengi hiyo. Mshafanya makanisa mengi hiyo.
Kwa dai
Yeah.
so mingi, sijajua wenzangu, ila kwa mimi kazi niliopewa nilikuwa siwezi.
Kwa hiyo ulipewa kazi hata hapa ulifanya. Hata hapa ulikuwa unafanya hiyo kazi.
Hapana,
Na wenzio.
hapa mimi sikufanya, ila siku nimekuja hapa kanisani siku ya kwanza, nimeingia pale mlangoni nikamkuta mwenzangu amekaa kiti kile kule, kile cha mwisho.
Ila wenzio walikuwa wanafanya hapo. Aha. Yeah. Kiti kipi? Cha mwisho pale. Aha.
Nikamwangalia tu nikapita.
Mwanamke mwanaume? Ha?
Mwanamke.
Mwanamke. Aha, akawa amekaa kule anafanya nini? Walikuwa wangapi?
Alikuwa mmoja.
Walikuwa wanafanya nini?
Ndio vile akikaa nyuma kule anakuwa anacheza na ubongo wa watu.
Aha.
Anaangalia huyu anamwamini Yeremia au hamwamini.
Aha.
Kwa hiyo wale ambao hawamwamini Yeremia ndio anawachezea, anateka akili zao.
Wale ambao hawamwamini kiongozi, sio? Aha.
Anateka akili zao.
Maanake wale ambao hawaniamini mimi sasa hapo, anateka akili zao, alafu anazibadilisha ama anafanyaje?
Anazibadilisha. Unakuta Jumapili ijayo haji kanisani, haendi kokote.
Haji kanisani. Haendi kokote. Na kwenye ibada mnakuaga mnatuma kwenye kila ibada ama
Ya, kila ibada.
kwenye kila ibada? Kwa hiyo kwa mfano ibada ya leo yupo.
Baada leo hapana, sijaona.
Hujaona eh?
Kwa sababu hata ibada ya leo mimi mwenyewe nimekuja, nilimfukuta dada, alikuwa hawana muda wa kuja kanisani kabisa. Nikamwambia dada, twendeni kanisani. Nikamlazimisha na shangazi yeye amebaki.
Kwa hiyo ibada ya leo wewe ndio umelazimisha wenzio uje kanisani.
Nimelazimishwa.
Umelazimishwa.
Kila nikikaa ulikuwa unanitokea mwenyewe unaniambia nije kanisani.
Aha.
Mpaka nilimwambia dada yule pale, nikamwambia dada, kwani Yeremia ananijua? Mbona namuona ananitokea, mbona simjui anijui? Tangu ameniombea, mbona imekuwa napitia wakati mgumu, nikilala usiku kweli naota unaniambia nirudi kanisani.
Anakwambia
Unaniambia nirudi nije kanisani niongee ukweli.
uje kanisani
Niongee ukweli.
uongee ukweli. Nani anakwambia? Mimi.
Inakuja sura yako mwenyewe.
Nakwambia njoo kanisani uongee ukweli. Na ulisha kunywa pombe? Ulisha kunywa pombe? Ha? Unakunywaga?
Zamani kidogo.
Sasa hivi haunywi. Kwa nini?
Tumbo, nikikunywa tumbo linaniuma.
Ukinywa tumbo linauma. Okay. Kwa hiyo leo nakutokea nakwambia njoo kanisani uongee ukweli.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo huo unaongea ni ukweli. Ha? Kwa hiyo kwenye kila ibada mnakujaga wangapi yani?
Mara nyingi wanakujaga watatu.
Naam?
Mara nyingi wanakujaga watatu.
Watatu.
Lakini lazima wawe na kiongozi wao.
Kwa hiyo mnajigawa. Hamkai mahali pamoja. Okay. Mnawahi kabisa ama mnakuwa mnachelewa kwenye ibada?
Hapana, hawawahi.
Wanafanyaje?
Wanaingia kama ibada inatakiwa kuwa saa 10 au saa 11, wao wanaingia na nusu.
Na nusu.
Muda ule wa maombi hawaingii kwa sababu muda wa maombi unaweza wengine wakapandisha mapepo, wengine ikawa hawawezi hata kufanya kazi zao kwa sababu nguvu zinakuwa zimeingiliana.
Ah, frequency zinakuwa zimeingiliana. Kwa hiyo mlikuwa mnatenda kazi na kuna viongozi ambao walikuwa mnatenda nao kazi huko?
Hapana.
Washirika watenda kazi wa kanisa hili.
Wa humo ndani? Hapana.
Ah, usiwataje, wewe sema tu kwamba ndio ama hapana basi.
Ndio.
Usitake mtu akapata pressure hapa bure. Eh?
Ndio wapo.
Wapo ambao mnatenda nao kazi.
Ila leo hawapo.
Leo?
Kuna baba, mama, dada, mkaka. Baba mzee, mama, sema huyo mbaba na huyo mama ni mtu na mke wake. Mdada na huyo mkaka ni mtu na mchumba wake. Hawawezi kufanya kazi na mtu ambaye hawana mahusiano.
Okay. Kwa hiyo wanafanya kazi na mtu ambaye ana mahusiano.
Ndio.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hao leo hawajafika leo.
Leo hawajafika.
Huyo mdada na huyo mkaka.
Hawajafika. Wote hawajafika kwa sababu Alhamisi ni siku ambaye na wao wana ibada zao.
Na wao wana ibada zao.
Alhamisi ni siku ambaye wanamwomba na wao wanamwomba Mungu wao, pia wanamwamini Mungu, lakini hawataki uingie kabisa kwenye ulokole.
Wanapenda uwe dhehebu lingine.
Uwe roho.
Oh, okay, sawa.
Usio mlokole, uwe roho.
Haya, sawa sawa. Sasa, okay. Nguvu nyingine ipi waliokupa? Hiyo ya tatu ni kushambulia kanisa la kweli.
Nguvu nyingine walionipa mimi. Mimi walinipa nguvu
Kwa hiyo mnashambulia hadi kwenye eneo labda la utoaji kanisani.
Sana sana wanapenda kwenye eneo la sadaka. Kuna siku nilikusikia ukiongelea masuala ya sadaka. Nilikuwa nimekaa na dada yangu pale. Ukawa unasema kwamba sadaka shetani ndo amekalia hapo. Ni kweli. Shetani amekalia sana kwenye sadaka kwa sababu wakitoa hawa kuna vitu Mungu atawaongezea na kuna vitu Mungu atawafungulia kuliko ila wakisema wabanie waweke wakutolee tu nusu kwa ngumu. Pia kwenye fungu la 10. Watu wengi sana wanaficha hawatoi fungu la 10. Lakini fungu la 10 ni sehemu moja ya, yani sehemu moja ambayo Mungu anaiheshimu sana. Pia anaweza kukuongezea sana. Na ni sehemu ambaye wameikalia sana wale watu.
Kwenye fungu la 10.
Unaweza ukatoa fungu la 10 kwa moyo wako wote ukashangaa kesho ukafanikiwa. Ndio sehemu ambapo anabania sana. Na
Kwa hiyo na kwenye sadaka pale unapotoa sadaka ya kawaida wanazuia wasitoe watu kwa sababu watabarikiwa.
Ndio. Na ndio maana pastor ukiwaga hapo ukiombea watu ukawaambia sijui mtafanikiwa, unakuta mwingine mikono hii inawaka moto. Kwa nini mikono inawaka moto? Hii mikono inawaka moto kwa sababu mwingine mikono yake hii imefungwa. Kwa sababu mikono yake ikipokea inakuwa ni haya amepokea. Na wale wanapenda kucheza mikono, miguu. Unaona miguu yangu?
Miguu yangu imevimba. Sio miguu yangu. Lakini
Kwa hiyo wao wanacheza mikono na wanacheza na miguu.
mikono, miguu, macho na moyo wako utapoamua.
Na moyo wako
Kwa sababu wanacheza na moyo, nafsi, maamuzi yako.
utakavyoamua kwenye maamuzi.
Ukisema natoa kwa moyo mmoja utafanikiwa, lakini ukisema unatoa lakini moyo wako haujaridhika, wao wanakamata hapo hapo. Na wale wanacheza na namba zao.
Sawa sawa.
Sijui, lakini Mungu atanilinda. Mimi naongea tu ukweli wako, kwa sababu wale ukitoa siri zao kuna mawili, kufa kupona.
Na mimi uliona nimekutokea nikwambia useme nini?
Umeniambia niseme ukweli.
Ukweli. Kwa hiyo useme ukweli sasa. Aha.
Wanacheza na namba zao 66.
Namba zao 66.
So usiku leo umenitokea wewe, lakini kuna namba zikaja zikani kitu, sauti ikaniambia, Salome, chagua namba au huyu. Sasa nikiangalia namba zile ziko 6 6 2 6 6 3. Alafu nikiangalia binadamu na kuona wewe, nikawa najiuliza ni nini, lakini nikijiuliza hivyo wananiambia nije kanisani niongee ukweli. Wakaniambia ukitaka uwe na amani na ndugu zako njoo uongee ukweli. Dadangu, baba yetu sisi hatujui alipo.
Twende kwenye nguvu ya tatu, utakuja kwa dada. Si ndio jamani? Ndio utakuja kwenye mambo ya familia.
Nguvu ya tatu.
Alafu mwangalie mwenzio, mwambie unasikia?
Nguvu ya tatu umeme.
Natumia umeme kumeza watu.
Mimi nilikuwa malkia,
Wewe ulikuwa malkia.
nilikuwa kiongozi, waliniweka kuwa kiongozi wao. Mamangu yeye hakuwa malkia, lakini aliambiwa mwanae ndo atakuwa malkia, mwanae wa pili. Kwa nikawa mimi mwanae wa pili, nikapewa
Kwa hiyo unaona kumbe kwenye kutoa, sisemi hivi ili utoe, nasema ili usikie na ujifunze. Kumbe wanakufunga usitoe, wanajua utabarikiwa wewe. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa hadi Mungu kufichua siri hii, maana yake ana makusudi na wewe. Aha. Mama yako alitaka mtoto wake wa pili awe malkia.
ndiyo
Aha. Huyu ni mama yako mdogo ama mama mkubwa ama mama gani?
mzazi.
Mama mzazi. Ikawaje sasa?
Lakini mama yangu tutamsema vibaya, tutamuonea, lakini bibi ndo ipo nyuma ya kila kitu.
Kwa hiyo ilishindikana yule mtoto wa kwanza kuwa malkia.
Mtoto wa kwanza dadangu hana ile damu ile ya freemason, kwa sababu wanaangalia na damu
Hana. Wanaangalia na damu.
ya ukiangalia damu yako ikoje, wanajua yule ni mtu ambaye ana roho ndogo, hawezi kukaa na kitu moyoni, pia hawezi kuvumilia kitu.
Aha. Aha.
Mimi nitavumilia na ficha siri, yule hawezi ficha. Yani yule ni mtu ambaye muoga, dada muoga,
Kwa hiyo wanaangalia mtu ambaye sio muoga.
ambaye ni mjasiri, anaweza kuficha siri.
Mtu ambaye anaweza kuficha siri ndio anamwangalia huyo. Na ndio wanamtumia huyo sasa, wanamchukua huyo.
Huyo ndio.
Kwa hiyo wewe ni jasiri. Wewe unaficha siri wewe.
Mimi sijui.
Ndio maana kwa kuchukua.
Mimi sijui.
Kwa hiyo sasa baada ya maombi ya Jumapili wewe unajisikiaje sasa?
Naomba Jumapili.
Nilipokuombea pale Jumapili wakati napita nikakuona, nikakuombea.
Siku ile
Mbona una huzuni? Kwa nini una huzuni? Unamjua udada? Mbona namshika ananitoa mkono?
Alikuwa anasema yeye anaenda kusali sijui wapi, nikawa nimemlazimisha, nikamwambia nitapiga simu nyumbani, ndo akaniambia twende tu sasa. Tumekuja hivyo hivyo tu. Hana amani mpaka sasa hivi. Nikawa nampa mtoto, namwangalia mtoto kama hamjui, yuko tu hivyo.
Kwa nini hutaki kusali hapa?
Nani anakuumiza?
Mama.
Eh? Nani anakuumiza? Mfungue mikono ya miguu yake. Mfungue miguu yake. Mshike vizuri.
Ndio.
Nyinyi Freemason kazi yenu ni nini?
Kazi yetu kuua, kubadilisha watu wasiamini, wasimwamini Mungu,
Kuua. Eh? Kufanyaje?
kubadilisha mioyo ya watu wasiamini,
Kubadilisha mioyo ya watu wasiamini, wasimwamini Mungu.
wasimwamini Mungu.
Mlishamuingiza kwenye chama au bado?
Akubali chama chetu mpaka uridhie mwenyewe kutoka moyoni. Akubali.
Akubali.
Lakini nyota yake tunaitaka.
Nyota yake mnaitaka.
Ndio.
Nini cha kwake mnacho?
Wanaambia mbona una hasira sana? Kweli nilikuwa na hasira. Nilikuwa na hasira ambaye nilijikuta nimekata tamaa mpaka nikatamani kujiua siku ile.
Yaani siku ile ulitamani ujiue.
Ndio.
Lakini Mungu akakusaidia ukaja kanisani. Aha.
Nilikuja kanisani nikiwa kwenye wakati mgumu sana. Dada, shangazi
Watu hapa kwa sababu nawapa viburi.
Ndio. Tunajua Salome ni kiburi sana.
Kwa hiyo nyinyi mnaondoaga watu hapa kwa sababu nawapa kiburi mnasema.
Ndio. Tunataka siamini. Kwa nini wamwamini huyo Mungu wetu? Sisi tuna kila kitu.
Kwa hiyo nyinyi mnataka amini Mungu wenu.
Ndio. Awe kiongozi wetu.
Awe kiongozi wenu.
Ndio.
Kwa hiyo mlishamchukua kuwa kiongozi wenu?
Anajua kila taratibu zetu.
Aha, zipi?
Ulize mwenyewe.
Sema taratibu zipi? Sema.
Tulimvisha gauni yetu ya kimalkia na taji, tukampa na nguvu, Nikoje?
Mlimvisha gauni lenu la kimalikia na taji, mkampa na nguvu.
Sasa mimi nikiwa na kitu changu moyoni siwezi mwambia mtu. Nabadilika tu sura na kuwa mpole.
Ukiwa na kitu moyoni huwezi kumwambia mtu.
Talia siku ile mingi ya kanisani wameimba, mimi wameimba, wamesifu, wameabudu, wameimba nyimbo za mimi nimebaki kulia tu. Lakini moyoni mwangu nilikuwa natamani kufa.
Moyoni ulikuwa unatamani kufa siku zile.
Kuja kuniuliza wewe, mbona una hasira? Mbona una hasira? Mbona leo uko hivyo? Mbona muda unaniuliza ndio nilikuwa napoteza kumbukumbu. Najikuta naondoka. Nakuwa kwenye sehemu nyingine. Kaniombea.
Ukapata utofauti sasa, ukaona utofauti.
Nilivyoniombea, lakini nilipata tofauti kwenye mwili wangu, lakini kwenye kwa ndugu zangu yaliamka mengine. Wakawa wananiambia, shangazi yangu akaniambia mimi ikitokea tatizo mimi ndo chanzo, kwa sababu amesikia sijui mapepo akiongea kitu. Nikajikuta napitia wakati mgumu, naumia, ndio maana hata kanisani nilikuwa siji.
Yaani nyumbani wakainua vita kwamba alisikia mapepo yanaongea, kwa hiyo akasema ikitokea tatizo wewe ndio chanzo.
Hawezi kuvumilia kukaa kwenye umeme kwa muda mrefu.
Hawezi kuvumilia kukaa kwenye umeme kwa muda mrefu.
Ndio.
Mlipa na nini kingine?
Tumemjazia nguvu machoni, akimwangalia mtu yoyote yule lazima mtamani.
Akimwangalia mtoto lazima mtamani.
Ndio.
Mmemjazia nguvu machoni. Kingine? Sema. Meka nini sehemu zake za siri?
Hawezi kuwa na mwanaume huyu.
Hawezi kuwa na mwanaume. Mmeweka nini sehemu zake za siri?
Hawezi kuwa na mwanaume.
Mmeweka nini? Mmeweka nini? Mmeweka nini? Mmeweka nini? Mmeweka nini? Mmeweka nini? Sema mmeweka nini?
Tumemchanjia dawa.
Mmemchanjia dawa sehemu za siri.
Ndio. Ndio.
Kwa lengo gani?
Hamna mwanaume atakuwa naye.
Hamna mwanaume atakaye kuwa naye.
Akijaribu tu kuwa na mwanaume hawezi wakarudiana kabisa.
Hawawezi wakarudiana kabisa. Vingine nini mmefanya kwa huyu binti?
Vingi sana.
Haya sema, mmeua, ameua wangapi?
Hajaua.
Ehe.
Tulimtuma siku moja akaue watu hapa hapa Dai.
Mlimtuma kamuue nani? Nani? Wapi? Da hapa sehemu gani? Sehemu gani? Sehemu gani? Na kuapisha. Nipe maji. Sehemu gani?
Sasa ni shida sasa ya watu kwa sababu
Ndio maana hata kanisani nilikuwa siji.
pole. Pole sana dadangu. Pole sana. Utashinda. Utashinda, sawa? Sawa, mtu anapokuwa katika hali fulani ya giza anahitaji nuru. Anapotolewa kule, amini kwamba ametolewa kule, sasa yuko huru. Usimwongezee tena stress nyingine za kumsumbua. Sasa wasema akitokea matatizo ni yeye, sio yeye, ni wewe mwenyewe na matatizo yako. Pole sana binti yangu, unahitaji neno la Mungu ndani yako sasa.
Pia akawa ananiambia akilala usiku anahisi mimi ndo namnyonga.
Nani?
Shangazi, hiyo kitu ikanipa wakati mgumu sana. Kila akiamka asubuhi ananiambia mimi namnyonga usiku, wakati sijawahi.
Yaani yeye anasema wewe unamnyonga usiku.
Sawa. Sawa, mimi nilikuwa natumika kwenye nguvu za giza, lakini sijawahi waonea ndugu zangu, sijawahi watesa ndugu zangu kamwe, sijawahi.
Wewe unatesa tu watu wengine, sio ndugu.
Hata watu wengine nilikuwa naumia sana moyoni.
Unapotumwa kufanya kazi fulani.
Nilishaitumwa kufanya kazi moja ya kuua maskari, kuangusha gari.
Ulishakutumwa kuangusha gari.
Lakini nilipofika pale, hapana, nilishindwa. Mwili na roho yote, nafsi ikaniambia hivi unavua watu wote hivi, ndugu wake zao, ndugu zake, wanao, hivi watamlilia nani? Nikajikuta nimeshindwa, wakaniadhibu. Kubadilisha mioyo ya watu wasiamini,
Kubadilisha mioyo ya watu wasiamini, wasimwamini Mungu.
wasimwamini Mungu.
Mlishamuingiza kwenye chama au bado? Chama kipi? We mama una chama kipi? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Anasema chama kipi?
Wakakuadhibu wewe.
Wakanikata hapa hivi, wakachukua damu yangu, wakanichoma sindano.
Wakakukata hapa.
Mbona hapa
Na kweli kuna alama.
nikawa na alama mwili mzima. Kuna
Na alama kweli zipo. Kwa hiyo alikukata hapa
nilikubali kwa sababu
na hapa na hapa na hapa na hapa, ndiyo kuna alama.
nilikubali.
Wakachukua damu yako.
Walichukua damu yangu wakanipiga shoti ya umeme.
Kwa hiyo ukakubali kufanya.
Nilikubali, lakini nilishindwa kuua, kumwaga damu ya mtu mwingine, watu wengine nilishindwa.
Sasa
Na mara nyingi nikikataa wananiumiza, wananipiga shoti. Mikono yangu ina alama nyingi, kuna hiyo
mikono ina alama nyingi kweli.
ina alama nyingi.
Kwa hiyo hizi wanakupiga shoti.
Unaingizwa kwenye chumba cha umeme, unapigwa shoti kwa sababu umekataa kutii masharti yao.
Pole.
Lakini wameshindwa kuniua. Nilikuwa natamani waniue tu ili na mimi labda maumivu yataisha.
Kwa jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai. Na kuita njoo, na kutoa huko. Njoo! Kwa jina la Yesu. Amen. Amka binti yangu. Pole. Pole, usilie. Pole, fungua macho yako. Pole. Pole, usilie. Usilie mwanangu.
Ni mama, mama.
Basi mama atashindwa, sawa? Sasa unahitaji neno la uzima, nisikilize. Sasa wewe umezaliwa mara ya pili, sawa?